Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote pamoja na Simba la Masimba DIAMOND Platnumz. Nimetoka kuletea story kwamba juzi Tiffah alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na Zanzibar Swedi kupitia akaunti ya Tiffah aliweza kuposti picha kama 9 hivi ambazo Tiffah alikuwa amependeza kweli kweli, na alifanya hizo photoshoot kwa ajili ya picha ambazo ataziposti siku hiyo ya kwake ya kuzaliwa. Kwa hivyo Zari aliweza kutimiza wajibu wake. Sasa Mama Dangote yeye hakuweza kumposti Tiffah, bibi kizaa baba wa mtoto hakuweza kumposti Tiffah, na ni hiyo story pia nimeshakuletea. DIAMOND Platnumz pia nimepita huku kwenye page yake ya Instagram kutaka kujua kwamba yeye alifanya nini siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake, lakini mpaka sasa hivi DIAMOND Platnumz siku ya jana aliweza tu kuposti show yake hii ambapo alikuwa pia anatangaza kuhusiana na mambo ya Airtel, kwamba bwana kasi ya Airtel na vitu kama hivyo, alikuwa kwenye show. Kwa maana yake hakumposti Tiffah mpaka sasa hivi hajamposti Tiffah. Watu hapa wamekuja na kuanza kumkumbusha kwamba bwana Tiffah anasherehekea bwana siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, mbona humposti hata kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Lakini ndo hivyo jamaa yupo kimya. Lakini pia kuna watu wengine pia wanamkumbushia DIAMOND Platnumz kwamba mbona uongei kuhusiana na tukio la shabiki yako kubakwa afu unataka sapoti da. So huyu hapa pia yeye anazungumzia kuhusiana na yule binti yeye amemuita kama shabiki wake na DIAMOND Platnumz kuweza kubakwa na kulawitiwa, lakini DIAMOND Platnumz hajaongea lolote. Unaona bwana. Sasa hapa manake Simba la Masimba pia na yeye hajaposti chochote kuhusiana na mtoto wake Tiffah Dangote kuweza kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Jamaa yuko busy kweli kweli. Na by the way, DIAMOND Platnumz mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye akaunti yake anataka isiwe akaunti ya familia bali iwe akaunti ya kazi. Yani page yake ya Instagram hataki ifanye kuwa kama page ya familia, page ya kuposti watu hovyo hovyo, mara dada, mara sijui mama, mara sijui nini. Anataka iwe page ya kazi. Kwa hivyo alizipruni pia picha nyingi sana ambazo alikuwa anaziposti posti za familia na nini, akabakiza posti za kazi tu. Unaona bwana, show zake, labda kampuni fulani anafanyia kazi kama ambassador, yani hizo ndo posti ambazo anakuwa anaziposti, lakini familia haposti. Najaribu kuwaza au ndio sababu ya Simba la Masimba kuacha kumposti Tiffah, kwa sababu watu wengi wanasema oh, DIAMOND Platnumz mpaka sasa hivi hajamposti. Jana walikuwa wanasubiria lakini hola, juzi wakasubiria hola, leo pia wanasubiria tuweze kuona kwamba je, atamposti atakumuwishi tu happy birthday na nini au la. Naona bwana atamposti kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa au la, kwa sababu jamaa yupo kimya, yupo kimya sana. Unaona bwana, jamaa yupo kimya, yupo kimya sana, haongei wala haposti wala hajaposti chochote kile kuhusiana na Tiffah Dangote. Haongei wala kuposti chochote kile kuhusiana na Tiffah Dangote. So hii kidogo inaonyesha kwamba jamaa yuko busy kweli kweli kutafuta pesa. Yuko busy kweli kweli kutafuta pesa na kuifanya akaunti yake iwe ni akaunti ambayo ni ya kazi tu na sio kuposti familia. Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni nani. So nitakupitisha kwenye page ya Instagram ya kwake Tiffah Dangote ambako kuna picha ambazo aliziposta akiwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu ni wengi kweli kweli kule wameweza kumuwishi na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kila mmoja akizungumza lake. Wengi wanasema kwamba bwana Tiffah anakuwa, Tiffah anakuwa. Watu wanasema bwana Tiffah amezaliwa tunamuona, Tiffah amezaliwa tunamuona, tunajua kila kitu, lakini leo hii Tiffah kawa mumama na sisi bado tupo. Anasema kweli sisi ni age go. Sisi ni mashangazi, tukiitwa mababu tusikasirike, kwa sababu kama Tiffah anatimiza karibia miaka sasa hivi miaka 9 anaelekea miaka 10, itimize kwamba watu wanazeeka, watu wanakuwa mababu.
Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwani kipi cha ajabu hapo jamani, watu huku kwenye familia zetu wanaolewa wakiwa na miaka 2. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto ana shape ya simba, hiyo mikono hapana, mamake aanze kumfanyia therapy mapema. Huyu akaja akasema kumekucha. Huyu akaja akasema niache mimi. Kwa sababu kwamba mara hii tu kweli tumezeka ise. Happy birthday, happy birthday daughter. Anasema kwamba you got a beef. Yeah, lakini hapa alikuwa anaonyesha huyu by the way ni Garabi. Kwa anasema kwamba you got a bath. Mark fulani hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu tukiitwa mashangazi au vibabu tunakasirika. Huyu akaja akasema kwamba sio muda wa madeni mtayalipa. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday princess, by the way huyu ni Pinto. Huyu akaja akasema kwamba thank you for taking care of Tiffah and your other siblings. Anasema kwamba not forgetting your beautiful mama. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday binti yetu. Huyu akaja akasema wewe na nani ndugu waandishi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday roho ya Simba. Huyu akaja akasema kwamba my G, happy birthday to you. Anasema kwamba happy birthday mama, happy birthday princess, happy birthday to you little princess, happy birthday Tiffah, happy birthday Miss Latifa, Allah akutunze na akukuze. Happy birthday Tiffah, my beautiful princess. Anasema sending a lot of birthday wishes from TZ to South Africa. Happy birthday daughter Tiffah, God bless you so much. Tiffah we ni mzuri. Happy birthday my baby girl, Uganda plus Tanzania princess. Happy birthday sister T, my God protect you baby. Happy birthday roho ya Simba, keeping on being the best in your family garden. Akaja akasema happy birthday binti Nasibu, Mungu wetu akulinde zaidi ya majangiri, zidi ya majangiri by the way, kwa maisha. Kwa sababu kwamba she is growing into a beautiful young lady. Hongera sana Zari Boss Lady. Mukama Katondo yeyongele akukuliza okukuliza. Yakaja akasema happy birthday toto ya Simba mcuti kweli kweli, Mungu akutunze mjukuu wetu. Kopi ya Sandra umependeza sana. Happy birthday baby girl, keep on smiling. Happy birthday Tiffah Dangote, I love you. I love the fact that Zari Boss Lady is still supporting Uganda designers. Happy birthday Tiffah, happy birthday Binti Simba, happy birthday Toto, happy birthday Tiffah, happy birthday little princess, happy birthday princess, happy birthday baby girl, more blessings to you. Happy birthday malkia wetu, happy birthday baby T, happy birthday mai wangu, happy birthday Princess Tiffah, the Duchess of Tanzania, happy birthday beautiful, happy birthday mama Tiffah. Naye anaiga kudanganya watu umri. Sasa wewe mtoto umezaliwa tunakuona, usitudanganye bwana, una miaka 10 wewe. Happy birthday Tiffah, happy birthday, happy kwamba happy birthday, blessings and the beautiful. Happy birthday Toto, happy birthday T, happy birthday beautiful Lily Mama, we love you so much. Happy birthday princess, happy birthday Tiffah, you are so cute. Happy birthday my beautiful princess, happy birthday Tiffah, happy birthday Princess Latifa Wanasibu.